Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi munshi'ul ayami washuhur wa mufni al-awami wad-duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu nabiyyun sallama alayhi al-hajar wa naba al-ma'u min bayni usbu'ayhi sallallahu wa malaikatuhu was-salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa da'a ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmi la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين والمسلمين أجمعين. يقول الشيخ فوزان حفظه الله في شرح سنة الإمام أبي حسن بن محمد البربهاري رحمه الله: فالواجب على الإنسان أن يحذر من هواه، فإنه قد يسلم من عبادة الأصنام والأحجار والأشجار والقبور، ويعرف التوحيد ويعرف السنة، لكن لم يسلم من اتباع الهوى، وهذه مصيبة عظيمة. فعلى المسلم أن يحذر من اتباع هواه، ويكون هواه تبعا لما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما جاء في الحديث قال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. صححه النووي في الأربعين. وقال رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. والرسول صلى الله عليه وسلم
أعيد. وقال ماذا؟ وقال ماذا؟
أين شو؟
وقال روينا بالتشديد الواو.
وقال رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح.
نعم.
والرسول صلى الله عليه وسلم ما ترك شيئا إلا وبينه لأمته، حتى قال بعض الصحابة: ما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وطائر يقلب جناحيه في الهواء إلا وذكر لنا منه علما. ما ترك شيئا مما تحتاجه البشرية مما يقلبها إلى الله ويبعدها عن الكفر والضلال إلا بينه. وقد قال صلى الله عليه وسلم: إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي كتاب الله وسنتي.
حسبك حسبك. Zangu Mwenyezi Mungu ametujalia kusoma kitabu Sharh Sunna, kitabu cha Imam al-Barbahari alikisharehesha Sheikh Fauzani hafidhahullah wa rahmatullahi ala al-Imam. Waislamu watukufu, kabla hatujaanza ningependa kwanza kutoa shukurani kwa shekhe wetu Sheikh Juma ambaye kila siku tuko naye.
Sio kwamba aliyokuwa kwenye kiti ndio anamzidi elimu, abadan. Kadhalika ndugu yetu Ismaili jaa sanadan lana, amekuja kutusapoti pia. Mwenyezi Mungu awalipe mashehe zetu wawili. Na ni kitu nadra sana katika nchi yetu, akae mtu na mwenzake akae chini. Wa hadha wallahi min shiddati tawadhuihim, katika unyenyekevu wao Mwenyezi Mungu awalipe. Waislamu, itikadi ndiyo dini na itikadi ndiyo uhai. Inna al-aqidata niddu lilhayati fa in daat fa kullu hayatin ba'daha adamu. Itikadi ndiyo uhai wenyewe. Itikadi ikipotea basi hakuna uhai. Mnafahamu vyema ya kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buitha baina yaday saa, Mtume alitumwa karibu na kiyama kabisa, lakini alikuta ulimwengu wote unahitaji mtu ambaye atakuja kuweka sawa. Hassan alizungumza, anatupigia picha, hatukuwepo, akatupigia picha sisi ambao hatukudiriki zile zama. Akasema buitha wannasu fawda la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami. Mtume umetumwa na ilhali kuna fujo ndani ya ulimwengu na ulimwengu, na watu wanaabudu waungu bandia, na mwenye nguvu ndio anapokonya haki ya yule ambaye hana nguvu. Akaendelea akisema kal usdi fil ghabi au kalhuti bil balami, utadhani watu tunaishi kama minyama simba, kwa sababu simba ndio anaongoza na ana nguvu. Tunaishi kama porini au samaki kwenye mabahari, kwa sababu samaki kubwa huwa inammeza ule mdogo. Lakini alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoa hili jambo, watu wakaishi kwenye amani na imani, amana ikatawala. Ndio maana mnasikia kuna wakati wa Umar ibn Khattab kuna mama alimwambia mtoto, weka maji kwenye maziwa ili tupate kuuza tupate faida nyingi. Ule mtoto itadharat bi Umara, alikataa kabisa. Umar akijua, mamake akajitahidi kumkinaisha, aina Umaru? Umar naye atajua vipi? Yuko wapi Umar? Ule mtoto alimwambia, kwa sababu itikadi ilikuwa imekaza ndani ya nafsi, alimwambia illam yakun Umara yarana farabbu Umara yarana, kama Umar hatuoni, Mola wa Umar anatuona. Tizameni itikadi jinsi ilivyokaza katika nafsi ya binadamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, ukitazama utakuta mtume aliuacha ulimwengu nafasi nzuri, lakini kuna shida sasa. Yakaanza makundi, yalivyoanza makundi na yana sababu zilizopelekea makundi yaanze, ima aswabia, ima ukabila, au itibaa hawa, au kufuata matamanivu. Kufuata matamanivu. Na matamanivu ima yaje kwa sababu ya shubuhat au shahawat, shubha au santima za mtu. Unataka kitu fulani, unaamua kutunga kitu au nabuni vitu. Kwa hiyo yakaanza makundi kwa sababu hizo ambazo mnazozisikia. Kwa hapa mtunzi wa kitabu ambaye ametufahamisha kuhusu habari za itikadi amekuja kutuambia falwajibu ala almuslimi, ni wajibu kwa kila Muislamu an yahdhara min hawa, ajihadhari na matamanivu. Waislamu matamanivu, kila mtu ana matamanivu, hakuna ambaye hana matamanivu. Lakini chunga sasa, matamanivu yakiwa yanaweza kupelekea hata pupa, utawachinja, utawanyonga ili ufikie kwenye lengo, utavunja sheria hududullah. Niwe kuambia mimi niliwahi kukutana, niko kwenye mirathi, mwanamke akasema niacheni mimi na Mungu wangu, najua gisi nitamjibu. Alikuwa ni bintu alwahida, alikuwa ni mama aliyokufa, aliacha binti mmoja tu peke yake. Akaacha huyu aliyokufa, akaacha kaka na dada. Ina maana akamwacha mama yake mdogo na huyu binti. Hakuwa binti gisi unavyofikiria, alikuwa ni mtu mzima, lakini kwa mama ni binti. Wakabaki watu watatu. Kawaida binti kwenye mirathi akiwa mwenyewe anapataga nusu ya mali. Basi alikuwa mama mashallah amejaliwa kuna manyumba kartie kubwa kubwa hizi ambazo mnazisikia tena za kizamani. Nikizitaja mtamuelewa na mtamjua huyo binti.
Huyo mtu mwenyewe. Na manyumba mengi tu sana ambayo alikuwa nayo yule mama. Tukamwambia lazima uchukue nusu na hawa watachukua lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Yani kaka wa mama yako na ule mdogo wa mama yako mwanamke watachukua, mwanamume apate viwili, mwanamke apate kimoja. Akamwambia hivi ni vitu vya mama yangu, niachieni. Mimi ndo nitajua gisi tamjibu Allah. Tukasimama kwa sababu hatuna tena aswa Musa, fimbo ya Musa ya kumlazimisha, tukasimama. Lakini kila nikipita makaburi ya Waarabu huwaga naiona ile kaburi yake maskini. Hakula hata kimoja katika vile ambavyo aliviacha. Shuf. Nini pupa? Na hii pupa imeletwa na nini? Na hawa matamanivu. Taala Allahu ya Sulma ibn Amri adhalla alhirsu anaqa arrijali habi dunya tusaqu ilayka hafwatan famal masiru dhalika illa lizawali. Huyu ni mwanachuoni alikaa akamuhusia mwanaye, mwanangu, na kuhakikishia Mwenyezi Mungu yuko mbali na mapungufu, lakini utambue na ufahamu hili ya kwamba pupa iliwadhalilisha wanamume wengi, watu wengi pupa iliwadhalilisha kwa kula haramu. Kisha akamwambia mtoto wake, habi dunya tusaqu ilaika hafwatan, fanya kama dunia unapewa wewe yote iwe ni yako, mwisho wake famal masiru dhalika illa lizawali. Mwisho sasa ni kwenda tu, lazima twende. Ndio maana makaburini kuna mashehe, makaburini kuna watoto, makaburini kuna watu, makaburi. Hasa ukienda makaburi ya Waarabu kuna mawaidha mengi mno. Kuna wale ambao unasikia walikuwa matajiri kweli kweli, ziko pale, na Mungu akawapa mtihani, wanazika na wanajengea makaburi. Huu ni mtihani. Alhamdulillah, isipokuwa mashehe zetu, maana palizikwa mashehe watatu pale makaburi ya Waarabu, mashehe wakubwa wakubwa katika nchi yetu. Manuman. Sasa kama hujui mashehe zako utataka ujue wana Sheikh Yusuf Mahmud, Sheikh Abu Bakri Ali wa man Sheikh Hamza alati qutila shahidan, ambaye aliuawa shahid.
Sheikh Hamza Chongera.
Naam, Hamza Chongera. Kwa hiyo ukitizama hawa ndio walizikwa ala sunna, walizikwa na makaburi yao yakafanya nini? Yakabaki katika sunna. Mengine mengi yalizikwa wakayajengea. Mwenyezi Mungu atukinge na huyo mtihani, mtihani mkubwa sana.
Amin ya Rabb.
Kwa ndugu zangu Waislamu, watu wajihadhari na hawa. Hawa ni nini? Matamanivu. Na matamanivu yapo, kuna vitu viko kwako, sawa. Mathalan hasad, kila binadamu yuko na hasad, lakini Mungu anaanza kuihukumu wakati unaifanyia kazi. Qala ta'ala, min sharri hasidin idha hasad, Mwenyezi Mungu nikinge kwako na shari ya mwenye kuhusudu pindi anapohusudu. Unasikia kama iko katika kila nafsi, tuko sawa hapo? Lakini Mungu anaanza kuihukumu ukiitoa. Allah anaanza kuihukumu ukiitoa. Kwa hiyo amezungumza mtunzi wa kitabu hapa, anasema ya kwamba tujihadhari, alhadhar, tujihadhari na kuwa kufata matamanivu. Fa innahu qad yaslam min ibadati al-asnami wal ahjari wal ashjari wal qubur, mtu anaweza kuepuka na kusalimika na ibada za masanamu. Hivi sasa hakuna watu wanaabudu masanamu, ni wachache, hasa katika nchi yetu hapo hakuna masanamu. Wal ahjar, na mawe, kwa sababu zamani palikuwa watu wanaabudu mawe, sawa. Wal ahjar, na ndio maana katika kauli ya mtunzi wa kitabu tafsir ya Ibn Kathir, tafsir al-Quran al-Azim, alisema mawe ambayo Mwenyezi Mungu amesema yatachomwa quduha an-nas wal ijara. Hii ni kauli katika moja za kauli ambazo zilipatikana. Alisema ni kwamba ni yale mawe ambayo yaliabudiwa, wainkana, japokuwa hii kauli baadhi ya waulama walisema kuwa baid jiddan, kwani yaliabudiwa yao yalitaka kuabudiwa. Kwa hiyo wal ahjar, na mawe, kwa sababu kuna mawe yaliabudiwa, mnafahamu vyema. Wal ashjar, na miti. Katika miti mathalan Shuaib, walikuwa wakiabudu mti wakati wake. Kadhabat Shuaibun almursalin, sawa, walikadhibisha mitume wote kwa sababu walikuwa wanaabudu mti, na ndio ashabul aika. Man hum ashabul aika? Ashabu shajara, ndio kaumu Shuaib, walikuwa wanaabudu mti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, walqubur, na kuabudu makaburi. Kuna nchi zinaabudu makaburi. Mimi Nilijua mwanzo kwa wakati, kwa sababu nilikuwa Egypt burhati mina zaman, nyakati fulani. Najua kuna misikiti ndanimo kuna makaburi. Sasa wakati nilikuwa hapa juzi juzi hapa South Africa, niliona makaburi kwa kweli wameyapendezesha. Kapeti yao sijawahi kukanyaga mimi. Kapeti ya patapata hivi. Maskini ya Mungu. Watamatu nikaingia na viatu wananitizama, hadha majnun wala. Wewe unakwenda unakanyaga nafasi mukaddasa. Eti nafasi tukufu ni. Unajua ukitaka kuelewana na watu ufanye kama hamuelewani. Na pita pita pale na zunguruka zunguruka na watizama na viatu. Wala huu ni mwenda wazimu kweli. Yuqaddisuna alqubur. Wana nini makaburi, na pia na serikali inawasapoti kweli kweli. Ona maajabu. Kuna nafasi mukaddasa ni mazarat. Watu walishakufa kitambo, eti wanawaabudu. Aisi yenye iko hiyo nafasi sasa. Inna lillah. Tuislamu wayarifu tauhid, wayarifu tauhida, wayarifu sunnata, lakin lam yaslam min ittibai hawa. Mtu anaweza kuwa yuko mbali na hayo, kuabudu masanamu, kuabudu miti, kuabudu makaburi, kuabudu mawe, na akawa anajua tauhidi na akajua sunna. Shida matamanivu. Mnaona? Shida matamanivu. Mfano hapa kwetu. Hapa kwetu hivi ni ushindani. Ismaili yuko vizuri mathalan, nataka kuwa kama yeye. Kwa nitanyonga nitaua ili niwe kama wewe. Hujui amepita wapi ili afikie nafasi. Umeelewa vizuri? Ndio shida iko kwetu. Kwa pakija na hivi na kuhakikishieni, pako makundi yanakuja ni makubwa zaidi, wataokoka wale wa Mungu tu. Nilitaja hilo kundi Muhammadu Sadis, kundi la maume wa sita, mfalme wa Maroki. Lina pesa hilo, wataokoka wadogo. Lina pesa kweli kweli, na ofisi zao zinataka kufunguliwa, na karatasi zao penye ziko karibu na mtu ambaye atazisaini. Sitaki kwenda huko mbali, lakini najua sasa wanajifikiria mimi najua gacha. Zikisainiwa tu ofisi ina nini? Inafunguliwa. Napata kuwa ajira, kafala dua, ajira za walinganiaji na wanafunzi, scholarship. Wanafunzi watakwenda. Mmesikia? Wanajua. Sasa fikirieni itikadi za huko sasa. Nadhani unaelewa. Ni shida kubwa. Wataokoka wadogo nakwambia. Na hapa mimi niko nasema. Leo tuko tunazungumza watu kuna wengine wanasema hapana umezidisha. Huu ndio uhalisia wa mambo. Jana niliwaambia la taktulu usuda biladikum. Msithubutu kuwa simba za nchi yenu. Siku zitatoka fataktulakum kilabu adaikum. Mbwa za nchi zenu zitakuleni. Leo tuko tunasema najua kama mimi hawatafanya kitu, lakini kuna watu wakisema watafanya. Nawaambieni ukweli wa mambo. Hali ni ngumu, ni tete, makundi yenye yanavamia hivi, Shia tena haina nguvu hivi. Yako makundi yanakuja kwa uzito wa pesa. Sio zile 20,000 walikuwa wanawapa vijana wanakwenda kwenye maandamano hapa. Unajua yaumu Ashura Washia wanachukuaga wanawapa 30,000 au 20. Wa vijana wanakwenda pale wanazunguruka pale kwa ndadai panaitwaje sasa? Ndo sijui. Wanazunguka pale ionekane kuwa ni wengi. Sio zile 30,000 ni mshahara. Sasa ikiwa maibadhi tu ndo, acha nisiendi huko jamani. Ni mtihani kwa kweli kweli. Lakini watu tuombe tufe katika sunna. Kwa hiyo wayarifu tauhida wayarifu sunna. Mtu akajua tauhid na anajua sunna. Shida akawa hakusalimika kwenye kufata nini? Matamanifu. Tutakula, tutaua, tutafanya hivi. Almuhimu tu tuingize. Tukachukua vitu vibaya vyote. Wa hadhi musibatun adhima. Mpaka mtunzi wa kitabu anasema jamani, huyu ni msiba mkubwa. Fa ala almuslima yahdhar, muislamu ajihadhari min ittibai hawa, kufuata matamanifu. Mnajua kuna mtu kana sahiba Musa, alikuwa mfasi wa mtume Musa wa karibu sana.
Na alikuwa anajua ukweli wa mambo. Nani we? Samiri. Alikuwa anajua ukweli wa mambo. Nafikiri alikuwa anajua. Alikuwa anajua. Lakini wakati alitaka kujenga maisha yake, aliyajenga kwa ujanja wake mwenyewe, akabinasibisha kwenye dini. Aliwaambia humilna auzara min zinati alqaumi, sisi tumebeba mizigo ya watu, kwa sababu ule wakati wanatoka Egypte walitokaga ni usiku, mnakumbuka. Wakatoka wanakimbia, wanamkimbia Firaun. Walikuwa walikopa, walikuwa waliazima, walikuwa walifanya. Sasa nasikwambia haya makosa sisi tuliyafanya, tujarejesha vitu vyao. Tulikopa, tulikuwa na madeni ya watu, bado hatujarejesha. Kwa hiyo mnasemaje? Leteni vitu vya watu tuchange madhahabu na nini, vyote mvilete hapa. Wakachanga, wakamtoa ndama. Ndama na kwa Kiswahili cha Burundi ni mtoto wa ng'ombe. Ijli, mtoto wa ng'ombe. Akasema hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, huu ni Mola wenu na ndo Mola wa Musa fanasi. Mama na nisyan huna warada kalimatu nisyan fi alquran ala itlaqaini. Ha, afatul ilmi nisyan ilikuja mara mbili tu. Aina antum imma nisyan min asawi au nisyan min atarki. Nasitu wadaka wan nisyana madhiratun fa'dhir fa awwalu nasi awwalu nas. Mwenyezi Mungu alisema nasullaha fanasiyahum. Nataka nijue hapa fanasiyahum maana ya Ismail. Ha? Tarakahum. Kwa sababu ukisema nasiyahum ai min asahwi kafart wama kana rabbuka nasiya. Sawa? Kwa ndugu zangu Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka kila Muislamu ajihadhari na kufata matamanivu, wayakuna hawahu taban lima jaa bihi ani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Matamanivu yako yote yawe sambamba na kile alichokuja nacho Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Maana ul idafa huna Rasulillah, maana ul idafa idafatu tashrif. Idafa ziko nyingi katika lugha hii, inakuja idafatu tashrif. Mathalan misikiti ni ya nani? Hii misikiti ni ya nani? Ya Allah. Kwa nini? Hii misikiti ni ya Allah tashrifan, na inakuwa ya watu taarifan, kuipambanua. Sio kwamba haijuzu kuita misikiti majina ya watu, inajuzu, lakini yote ni ya Mungu, lakini tunaita kwa majina ya watu au ya vitu kwa kuipambanua. Walmasjidu thalithu sharqiyyu kana lana walmimbarani wa faslu alqawli fi alkhutabi ayyama la masjida lillahi na'rifuhu illa bi taibata walmahjubi dhil ujabi. Mnakumbuka wakati wanakuja kuomba kufunguliwa khutba ya Ijumaa, ikawa Ijumaa ya tatu. Kwa hiyo akaipanga misikiti majina na ukiwemo msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani msikiti wa Madina unaitwaje? Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume. Lakini uhalisia wa mambo ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo idafatu huna idafa tashrif. Kama jaa fi alhadithi qal, kama jinsi ilivyokuja katika hadithi qal, wa hadha alhadithu marfu', na hii hadithi ni marfu, imefika mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko aina tatu: marfu'un wa mawqufun wa madha wa munqati'. Hadithi marfu' ni hadithi imefika kabisa mpaka kwenye matni sanad. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa qawluhu qawl wa qawluhu madha wahyu. Kauli ya Mtume ni wahi. Usithubutu kuingiza fikra zako, usithubutu kuingiza rai yako. Tanzania wameanza maajabu sana huko, wanakosoa wale mashekhe wakubwa wakubwa, wanamkosoa Fauzani hivi, siwasikiagi tena. Na niwaambie hao ni washirikina jamani. Sijasema kuwa Tanzania yote hakuna watu wa sunna. Kuna watu wa sunna kabisa, tena wamekaza kweli kweli, na wengi ni washirikina. Si mmeshasikia wameanza kujitoa toa. Tuko tunawaambia acheni mtindo wa kwenda kusikia sikia kaseti. Wako mashekhe wazuri jamani, wako mashekhe wa sunna kweli kweli, wanafahamika. Mnaenda kusikia sikia haya watu sijua nakuletea. Nimefika fasi nasikia walituambia bwana hatari 8800 eti mbwa ana macho 8999 na 6 na nini, watu wanashangaa sana. Kadhib yote yeye uongo, anakuja kutisha.
Hapo anamimina mfuko wa dawa anawauzia. Na wana uhusiano na wauku. Alaka watida jiddan, wana uhusiano. Juzi amejitangaza sijui jini sijui nini, watu wanaanza oh, walikuwa kila siku. Haki inachelewa kufika lakini itakufikia tu. Ameshaanza yuko kwenye maisha yake yeye anatafuta usawa wa mboga. Mara sijui pete sijui zina mivuto, hamjabisikia? Bimevuma wala sitaki hata hivi kuni. Niko nawatizama yeye, watu wananiambia shehe, kumbe wenye ulikuwa unasema, naambia bado. Kwa ni watu wao wanakwenda na maisha tu. Tutafanya hivi, lakini kuna watu wa sunna kule Tanga na wengine, na hata pale pale Masjidul Irshad wako watu wa sunna, Abu Abdisalam na wengine na kina Abul Fadli na wako wengi wa sunna. Mmenielewa vizuri? Lakini wengi, kuna mtu mimi namjua Tanzania, yeye anazalishaga watu kama ni Alhamisi, kisimamo sijui cha nini kina, yani watu miatun wa alafu wanakwenda. Na huyu mtu aliwahi kukosoa mashehe wa Burundi, miskini. Unaona eti Burundi sijui alifanyaga nini, kasikia vijana wanamjibu jibu. Haona. Lakini nakwambieni kitu kimoja. Kila siku mtazameni mtu kasoma wapi, kisha ndo msikilize kwanza. Tujue kwanza alisoma. Juu mtu leo anaweza akaamua kukwambia kitu ukajua ni katika dini na sio dini. Lazima tujue kwanza walisoma wapi. Na hichi kitu hawakitaki juu watu wa bid'a wasomagi. Watu wa bid'a wasomagi, mnajua hivyo. Wanakwendaga tu unasikia amezuka, wewe somaga wapi? Sijui ni Kigoma, sijui ni wapi. Unamsikia tu anazungumza zungumza. Hawasomi, hakuna muda wa kusoma. Ye kazi yake ni kutafuta jinsi atapapua pesa. Na hata hapa Burundi waulizeni waisomaga wapi? Ukisema hivyo kwamba iko anajiji anafanya nini? Lakini tutasema tu hii dawa ni chungu, lakini watainywa. Mmenielewa vizuri? Watainywa. Burundi inaelekea pabaya min haythu al-aqida, kuhusu itikadi. Na hapa naombiaga wenzangu ambao wako nje, ile hali ambayo mnaijua, maana na wao wana utaratibu wa kuwasiliana na wale wenzetu wako nje. Hawajui mfumo. Kama hawa ni washirikina, hawajui. Mnaona bana, mnakwenda taratibu bana, hawa watu sio wale ambao mnafikiria, hawa ni wengine. Ni wengine. Na alhamdulillah tuko tunajitahidi kufanya mipango. Wale ndugu zetu wote ambao wako nje waendeende fasi pale ambapo walifikaga, wasikie kile ambacho kilifanyika pale. Mmenielewa vizuri? Wasikie ili wajisikilie, waone gisi watu wamebeba mimba, wamezaa kama mbuzi kwa sababu ya maneno yao. Consultation, wewe shena consultation wapi na wapi? Wewe unafanya shekh? Si unaopokeaga watu consultation? Sheikh Juma anafanya. Si wakija si unaopokea tu. Lakini nakuja consultation sijui kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mambo ya ajabu sana, manzalallahu biha min sultan. Wallahi ni mtihani mkubwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, lakini vyote mnafikiri ni nini? Sio kwamba hawajui uhaki wa mambo. Sio kwamba hawajui uhalisia wa mambo. Shida itibaul hawa, wanafata matamanifu. Na matamanifu yameletwa na mambo mawili, shahawat na nini? Na shubuhat. Shubuhati wanaweza kuwa hawana, lakini shahawat zipo, santima. Tutafanya hivi, tutafanya. Uislamu hivi hapo yote ambayo tuna, sijasema mtu kufanya kazi ya halali na kukusanya vitu. Hapana, sijasema wale. Nasema kufanya za haram, kukusanya vitu. Unakusanya, unakusanya. Waislamu miaka 50 si wote tutakuwa tuko chini ya nini? Ya ardhi, tuko tunasamba. Unaviacha vitu vinarisi watoto zako, na ilhali umebeba mizigo ya hivyo vitu. Ona sasa ujinga. La yu'minu ahadukum, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa, mpaka hatuamini mmoja wenu mpaka matamanivu yake yaweje. Sikilizeni, Mtume anakataa imani. Inaweza kuwa ni imanu naqs, imani haijakamilika mpaka matamanivu yake yawe tab'a lima ji'tu bihi, yawe yamefata kile ambacho nimekuja nacho. Hakuna ujanja. Wewe ukisikia kama unataka kufanya ujanja au hami, kwani lazima si tumekulazimisha ubaki huko? Si tunakunasihi tu.
Sisi tunakwenda leo na wale ambao wamejificha katika kimvuli cha Ahli Sunna wal Jamaa, hao ndo matatizo. Lakini wale ambao walishakwenda watu wa bid'a, ukijiendea kwa watu wa bid'a sitakufanya nini? Utakutana na Mola wako, ni makosa unayofanya. Lakini kujificha huku na kuwa nini? Na kuwa unazungumza unataka hapana. Hapo tutakutafuta moja kwa moja. Hii hadithi sahahu an-Nawawi fil arba'in. Hii hadithi amesahihisha Nawawi katika nini? Arbauna an-Nawawi. Arbauna Imamu an-Nawawi amesahihisha. Imamu an-Nawawi ni katika maimamu walikufa wa hum uzab, hawajaoa, wa matu wa hum sighar, na pia walikufa na ilhali ni wadogo, hawakuwa na, lakini vitabu waliviacha. Ndio maana pambana na ufe Mahmudu Sira, ufe na CV nzuri. Juu CV tatizo ya CV haibadiliki, ndo shida. Sasa ukiwaambia watu ni lazima tutizame CV, unaona sasa nataka kufufua vitu vya zamani. Sasa vitu vya zamani umetubu. Hivi hamkuwahi kusikia kuwa kuna mtu alipigwa mawe mpaka akafa kwa sababu alizini wakati wa Mtume? Hadithi ilifutwa. Hamkuwahi kusikia kuwa walipigwa, mtu alikunywa pombe akapigwa fimbo, mtu alituhumu kisa cha lian, kisa binakuja vinatajwa tajwa, binakuja kila siku vinatajwa. Hivi havibadiliki, vitatajwa na toba yako iko pale pale, si shida. Sijui kama mmenielewa. Sasa kuna mtu anafika anatoa hadithi la tasubu al-amwat, usitukani maiti. Hichi ni kitu kingine, kumtukana maiti ni kutukana aibu zake na nini, lakini alichokifanya vitazungumzwa hivyo haijapatikana. Abu Bakr Siddiq na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walichukua rai ambayo ilikuwa ni mukhalifu ya nani? Ya Umar. Mwenyezi Mungu anasema laula kitabun sabaq, kama isinge ilikuwa ni ishaga andika na amri huko katika azali, lamassakum, ingekuteni adhabun alim, adhabu. Sasa walikosea au walipatia hapo? Mnasemaje hapo? Hivi Mtume wakati ana abasa watawalla, tuiweke wapi? Tuitoe, sio Qur'ani tutla fil maharib, si Mtume na kisa cha sababu nuzuli haisomwi. Mnasikia? Ndio maana mnaona leo amebadili. Nimewaambia kila siku napenda kuisema, wanabadilisha mtindo. Unachukua chukua vijana, unawapa 30 mili, unawapa 40, 50, sema kitu fulani. Kijana hana zada, hana mtaji. Kuna kijana mmoja napenda kumtaja jina, nakwenda kumtaja jina ili ajue na wengine wasikie. Wamempa sema kitu fulani. Nilikuwa nimemsema kiongozi wa Uislamu aliyotangulia aliwahi kufanya hivi na hivi, aliwafunga wengi, mnajua mwenyewe. Alifunga wengi. Nikamtaja alifanya kadha wa kadha. Kisha mwisho nikasema rahmatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni haki yake, ni haki yake kwetu tumuombee rahma. Lakini hatutabadili andiko, hatutabadili CV. Sio hivyo? Hatuwezi tukabadili. Matokeo yaliyotokea kwa maswahaba mnayajua, yalibadilika. Yako pale pale, palifanyika hivi, palifanyika hivi. Jabalur Ruma katika vita ya Uhud, maswahaba Mtume alisema hata mkikuta ndege wanatufanyaje? Wanatudonoa kwenye vichwa, msithubutu kuteremka. Mtume kaambia, yani kinaya, malengo, hata mkikuta tumekufa juu ndege hawezi akaku mpaka uwe umekufa, msithubutu. Wakateremka. Vinazungumzwa hadithi ambazo Mtume wanasema kuna mtu, Mtume mwenyewe alisema huyu mama ataingia motoni kana tu dhijaraha, alikuwa anamuudhi jirani yake. Mtume amesema, sasa alikuwa ishakufa yule mama. Mtume amepita kwenye makaburi akawatizama hao watu wawili wako wanaadhibiwa. Kwa nini? Umoja alikuwa ajistiri kwenye, na mwingine alikuwa anahamisha hamisha, ametaja hajataja. Sisira dhatia hizo zilitendeka. Kijana wanampa pesa, anaitwa Kudra, huyo kijana imamu wa barabara ya pili. Nimekosa tu, nikipata essence nitamwendea nipe ushahidi. Kama hakuna ushahidi nakwenda kwa kadhi. Kwenda kwa kadhi. Na sidhani kwa hata nini itakuwaje, sijui. Lazima tumuitishe, ulizungumza bila andiko.
Na ukizungumza bila andiko utatupa andiko tu. Na akatutisha, unaona sijui kiongozi alikuwa mtu wa serikali, sisi tunaiheshimu serikali yetu na tunaipenda. Wewe unanitisha mimi? Wallahi kuna watu wengine mimi siwaelewi kweli kabisa. Ndugu zangu, nini mnajua kilicho pesa ndogo tu 50,000, 30,000, akatoa audio, unaona amekosea nini, akasema Kiarabu hakijawahi kuwa duniani, atanasahuka eti hili. Ona sasa unajiaibisha. Mtu ambaye ukimfungulia mushafu wa Qur'ani asome pote hana huyo uwezo, lakini kwa sababu ya 30,000 50 anasema. Ona sasa matatizo ya maisha. Waislamu, hili ni tatizo lipo. Hili ni tatizo lipo. Kwa hiyo Imamu Nawawi alikufa mdogo na akatuachia vitabu vingi mno mno. Katika madhhabi ya Imamu Shafi ni katika watu ambao wana mchango mkubwa kwa kuendeleza madhhabi ya Imamu Shafi, Imamu Nawawi. Kwa hiyo akasema warasulu sallallahu alayhi wasallama ma taraka shay'an illa wabayanahu li ummatihi, hakuachaga kitu chochote isipokuwa alikibainisha, aliwabainishia umma wake. Sasa ukituletea elimu ya ajabu eti hichi hatukutazami tena, tutapambana mpaka mwisho. Mtume alituachia kila kitu, amekiacha wazi, amekibainisha. Sasa wewe kama hujui, ni wewe ndio hujui. Waislamu, hatta qala baadhi sahaba, mpaka baadhi ya masahaba wakasema ma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'irun yuqallibu janahihi fil hawa illa wa dhakara lana minhu ilma. Mtume hakufa na ilhali kuna ndege yuko mbinguni anaruka kwa mbawa zake mbili, isipokuwa mtume alituambia, alitupa elimu ya hicho kitu ambacho kinatendeka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuna alichokiacha mtume. Ukitaka kudevelope dini utaja au hami, shida iko wapi? Kama sisi hapa ni kitabu na sunna wifqa fahmi sahaba. So unatuletea ona hivi, sisi tutafata kitabu na sunna wifqa fahmi sahaba. Waqala sallallahu alayhi wasallam inni tarikun ma taraka shay'an mimma tahtajuhu albashariyya, hakuacha kitu ambacho binadamu walimwengu ambacho wanakihitaji isipokuwa Mtume Muhammad, mimma yuqarribuha ila Allah, katika vitu ambavyo vinawapeleka walimwengu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yubida anil kufri wadhalal illa bayanahu. Na hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajalia vile ambavyo vinawaweka mbali na ukafiri na upotovu, dalal, upotovu, isipokuwa Mtume alibainisha. Mtume anabainisha. Waqad qal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, na kila Muislamu anajua akisema Mtume inakuwa ni wahyun. Kila Muislamu anajua Mtume akisema ni wahyu. Siku moja walimwambia la taktubu, msiandiki jamani. Kuna wakati anazungumza amekasirika na anazungumza ana furaha, akasema hakuna kitu kinatoka hapa isipokuwa ni wahi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia inni tarikum fikum, jamani mimi nakuachieni nyie, katika nyie nakuachieni vitu, in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, mkishikamana navyo, mkifungamana navyo hamtapotea baada yangu, yani baada ya yeye kuwa ameondoka. Kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Mungu na mwenendo wangu, sunna zake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Kwa ndugu zangu Waislam, iko sawa isa? Kwa hiyo tule vile ambavyo tumeachiwa sisi kama sisi, ha? Vile ambavyo tumeachiwa sisi kama sisi, Kitabullah, Quran ambayo ndiyo wahi, ambayo ni muujiza wa Mtume Muhammad. Kupitia Qurani nafsi zilipata uhai. So, ukiishi bila tauhidi hakuna uhai utapata. Hakuna uhai utapata. Utaishi katika upotovu kila siku. Aya Unayesikia ni makundi. Unasikia tu mtu anakuambia basi unaona jamani, kuna makundi ukiyasikia utasikia, utaona maajabu. Na kwa nini watu wanathubutu kuyasapoti? Kundi ambalo hivi liko hewani, liko sasa ala sahani maibadhi. Ni kweli ni mabosi wa watu wengi hapa kwetu, lakini havitatukataza kusema itikadi zao. Ni mabosi wa watu wengi. Msidhani kama kuzungumza ni vitu wepesi wepesi, ni kujiripua kweli kweli. Ni mabosi wa baadhi ya mashekhe na maimamu na baadhi ya ma TV. Sasa ndio uone sasa maajabu. Ha? Na baadhi ya ma TV, ila wachache katika wao, ila wengi katika wao, lakini wachache wamesapotiwa na. Sasa wewe unafikiria tunakwenda wapi? Maibadhi ambao wana itikadi za ajabu kweli kweli, itikadi za ajabu. Moja katika itikadi zao nilishawaambia ni kukataa kuwa Mungu hataonekanaga. Sasa mimi sijui aya tuzifute au hizi hadithi nazo wanazisemaje? Sio wahi, hataonekana. Na hapa mkitizama kitabu Al-Haqqu Damigh, mimi niko natizama siku za usoni, nataka nione nani atakuwa anasalisha kwao, ili nione hivi hizi aya anazisoma kweli na hadithi anazisoma. Hivi inawezekana aje mtu mzima ulimaliza chuo kikuu ukaenda kufanya kitu kama hicho? Wanakataa Mungu hakuna kuonekana. Mungu akasema mimi nitaonekana, wao wanajikatalia. Na Sheikh wa na mufti wao ambao ni Ahmad al-Khalil alishasema hivyo katika kitabu chake Al-Haqqu Damigh, alisema Mungu hawezi akaonekana. Mungu hawezi akaonekana. Na wako na itikadi nyingi sana. Qur'ani iliumbwa. Mufti Ibn Baz aliwahi kumuita, fateni ya haya katika YouTube mtaona. Aliwahi kumuita, vipi ndugu yangu unafanya nini kuzungumza kitu kama hicho? Akasema mimi nataka tujadiliane pale Haram na tuweke na TV, ma TV yote na maredio zote za ulimwengu za Kiislamu ziwe pale. Mufti, wale wazee walikuwa na hikma sana Waislamu. Mufti Ibn Baz akamtizama. Huyo wakati alikuwa na miaka 70, yeye alikuwa na miaka 40, kijana. Hivi ameshakuwa mtu mzima Mufti Oman. Akamtizama akamwambia haifai. Tukienda kule ujue kama dunia na ulimwengu wa Kiislamu kuna wale walisoma na wale hawakusoma. Tutawaingiza shaka, hata kama nitakushinda shaka itaingia. Tusifanye hivyo. Tuanze hapa hapa, tuko wote. Hapana, mimi sikubali. Mwenyezi Mungu akajalia miaka imepita, mufti alikufa, Mufti Ibn Baz alikufa, Sheikh Ibn Baz alikufa, Al-Allama Al-Imam Al-Mujaddid alikufa. Leo akatunga kitabu ambacho kilikuwa siku za usoni. Kilicho kitabu kinasema haijuzu kujadiliana na watu mbele ya Waislamu ambao sio wasomi, awamu nas. Alitunga hicho kitabu. Unasikia? Basi haya ma TV na ma radio yakaleta ile picha. Bwana wewe uliwahi kusema kuhusu Sheikh Ibn Baz? Vipi sasa kuhusu hichi kitabu? Huu si mwandiko, unasemaje? Ilikuwaje? Lakini kidogo alisema maneno mazuri sana. Maneno yake mazuri alisema, mimi niko tayari kujadiliana na mtu yoyote fasi yoyote. Ili neno fasi yoyote sikumbuki, sidhani kama lilikuwepo. Nisije nikaingize nikafanya khiana katika naklu. Anasema mimi niko tayari kuzungumza na mtu kama Sheikh Ibn Baz. Nasikia maneno mazuri kama Sheikh Ibn Baz. Kisha ondoka maskini. Tazama miaka imepita, haki ikaja juzi. Haki ikaja juzi. Wafikiria mtu haki, unajua haki ina tabia ya kumbana mtu. Haki inaweza ikakubana ukakosa pa kupumlia, hata kama itachelewa kukubana. Kuna mufti mmoja wa nchi jirani tuliwahi kuwa kwenye hema. Najua tunakurubiana kwenye hema. Na nasikia wanasema, wanamuuliza sasa vipi kuhusu Arafa ya leo? Kwako umekataza hakuna Arafa. Leo hapa huko kwenye uwanja wa Arafa eti ni alwuqufu tirari. Mnajua alwuqufu tirari?
Eti ni kisimamo cha kulazimika kule. Nani amekulazimisha? Usitoke ujende. Umesikia vizuri? Haki ina tabia ya kumbana mtu. Ndio maana nawaambieni, msiji mkaingia kwenye matatizo. Unaingia kwenye makundi mabaya eti unataka kuwaridhisha. Siku ya kwenda kukosoa inakubana na wewe. Wanafikiri mtu aliyoutubu kwenye makundi mabaya akautubu fasi mbaya, hivi vitaisha? Nakuuliza, vinaisha? Biko. Sasa utawajibu tu Waislamu, wakati ulikwenda kuhutubu bali ulikuwa unalenga kuwa ni wazuri. Sasa ukisema hivyo, unaona huu tabia yake. Sasa tabia ni yake. Tatizo ni tarikh la yansa ahadan, haimsahawagi mtu. Tarikh, historia haiwezi kumsahau mtu. Historia ina tabia vile vile, inakwenda kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ndio jinsi ilivyo. Ndio maana hainaga huruma, ndio tabu ya historia. Sasa lan yarham, haimuhurumiagi mtu. Ukigonga inakuja siku fulani, mwaka fulani. Umeshasikia? Kuna mtu aliuliza sala, alimwambia baba yake, mi baba mimi najitoa. Baba, kwa nini unajitoa? Mimi sitaki mzee, mimi sitaki tu niingie kwenye mirathi zako, mimi najitoa mapema. Kwa nini unajitoa? Mzee anamwambia utaingia. Mzee yeye anafutafuta kwa sababu bionekane kuwa biko sawa, lakini mtoto alijua kama yeye hastahiki fungo katika mirathi za baba yake. Baba anataka ndio hivyo. Sasa kile kitu alikifanya muujana, ona gisi kinarudi. Na ukifa kinarudi. Mmenielewa? Kila kitu ukifa kinarudi. Tutakaa chini. Tukikaa chini tutazungumza, fulani hao watoto ni wasaba, ndo mgawaji wa mirathi anaanza. Hao watoto ni aliacha watoto wangapi na mali ngapi, wake wangapi? Tunaanza kuhesabu. Hakuna ambaye alizaliwa nje ya sheria? Yupo. Kama yupo, ina maana kila mtu anajua mzee. Inakuwaje hapo? Inakuwaje? Sasa ndo taabu ya historia. Mungu siaisha tubia, alishatoa tauba. Mwenyezi Mungu hana tatizo, anawasamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu wasikate tamaa, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe. Lakini historia inarindima, mwisho inakwenda inazungumza inazungumza, ndio hivyo, ndio hivyo. Sasa ukifikia hapa kwenye historia, sasa kama alishatubia, lakini si historia inasema. Ndio maana mnasikia kuna hali za maswahaba zinazungumzwa mpaka leo, asbabu nuzul ziko kwenye Qur'an, tunazizungumza, tunazisoma. Tunapozisoma tunamaanisha nini? Tunamaanisha tuepuke, tusije tukajenga baadhi ya mambo ambayo yatarudi na kujikariri kwenye ulimwengu. Hivyo ndivyo ilivyo hali. Waislamu, Mtume amesema lan tadillu ba'di, hamtapotea baada yangu, lakini kwa sharti gani? Kitabu Allah, mtakaposhika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa sunnati, sunna zangu ambazo ndio ahadithi, vitendo na aqwal na takrirat ambazo zilitoka kwake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Kwa ndugu zangu Waislamu, ili umma uwe salama na urudi katika hali yake ya nguvu, kitabullah wa sunnata Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunataka kuhitimisha jalsa letu al-ilmia ya leo, ni kwa acha tumalizie hii sentence. Anasema al-Imamu Malik rahimahullah, yaqul, Imam Malik ambaye wanaitwa Imamu Darul Hijra, Mwenyezi Mungu amrehemu, alisema la yuslihu akhira hadhihi al-umma ma aslaha awwalahu, alladhi aslaha awwalahu huwa alkitab was sunna. Imam Malik anasema hakuna kitu ambacho kitawekwa sawa watu wa huyu umma isipokuwa kile ambacho wa kwanza wa huyu umma kiliwaweka sawa. Hakuna kitu kitanyoosha sisi isipokuwa kile kile kiliwanyoosha waliotutangulia. Naam? Nimeruka? Oh, nimeruka. Anasema ad-dinu tawqifi, Aywa, safu kabla. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliacha umma wake katika weupe, usiku wake ni kama mchana wake. Walamma akmala Allahu bihi din, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikamilisha dini kupitia yeye. Kupitia yeye ndio dini ilikamilika. Wakati alikufa tayari misio imekwisha, dini imeshakamilika. Wa atamma bihi, na akaitimiza dini kupitia yeye huyo huyo. Wa atamma bihi ni'mata, akatimiza neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Intakala ila jiwari rabbihi, mtume alifariki na kwenda kwa Mola wake, baada ma balagha albalagh almubin, baada ya kuwa amefikisha wito ambao uko wazi kabisa. Wa awdaha sunnata li ashabihi, akaweka sunna, akaiweka wazi kwa maswahaba zake. Waqala fi khutbati hajjati alwada, alisema mtume katika khutba yake ya hija ya mwisho alisema nini? Ala hal ballaghtu, nimefikisha. Qalu nashhadu annaka ballaghta wa nasahta, faqala allahumma ishhad. Walisema maswahaba, sisi tunashahidilia kuwa ulifikisha, ulinasihi. Mtume akasema Allahumma, e Mola, shahidilia ya kuwa wamesema mimi nifanye hivyo, wamesema mimi nimefikisha. Kwa ndugu zangu Waislamu, naktafi bihadha, tutosheke na hayo. Wanujibu ala silatikum inshallah, yale ambayo tutajua tutayajibu, yale ambayo tutajua ilmuhu inda Allah la yadhillu rabbi wala yansa. Naam. Hal min sual ibadallah? Hal min sual? Hakuna swali leo? Tayeb. Kama hakuna swali mimi nauliza kitu ambacho tutafanya ili tuwe kama waliotutangulia ni kipi? Pale kuna kitu ambacho tukifanya tutakuwa kama wale waliotangulia ni kipi? Nyuma yako huyo huyo ambao wewe unatizama nyuma wa nyuma yako ameweka mkono kwenye hivi, ni kipi?
Ni kufata yale yenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nayo
Ha?
na maswahaba zake wakafatisha kwayo, yaani kufata suna, kitabu kwa fahamu za maswahaba.
Ha? Ha? Kupitia mafahamu za maswahaba. Hivyo ndio vinahitajika na ndio tuviweke kwenye kitendo. Waislamu kama hatukufuata sunna, sheria itaenda inatubana kidogo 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 kidogo. Niliwaambia natoaga mifano kila siku. Hapa leo kwetu kuna watu walichukua zakatul fitri naqdan, si pesa walichukua, mnakumbuka? Na ndio misikiti mingi inachukua. Waulize sasa sababu. Alhamdulillah, mashekhe wengi tumekwenda tunazungumza hilo jambo, wanakuambia wanahitaji sasa, ukiwapa maharage watapata wali wapi? Mchele utatoa nini? Makaa yatatoka wapi? Chumvi, tomate, mafuta. Sio hivyo Ismail? Ni hoja unaisikia kama inaingia. Sasa unawambia sawa, unajua sheria unaenda nayo sasa. Kwenye laidi kubwa tutachinja, sio hivyo? Tutawapa nyama au tutawapa pesa? Hizo nyama bila makaa zinaendaje? Bila mchele? Kuna mtu anakulaga nyama mbichi. Unaona gisi Mungu analeta sheria na kuja kubania, utaniambia yani kuna hoja ndani ya sheria. Usithubutu kujisumbua. Sheria jinsi inavyosema nenda nayo hivyo. Sasa ukiwaambia vipi sasa kuhusu laidi kubwa, mtawapa pesa? Unaona sasa wewe wagi unasahau. Sasa tufanyaje? Tufanyaje? Waislamu, kuna suna ambazo hunaka sunanun baqiyatun ma zawali ila liha. Kuna suna. Naam. Rafa yadai. Fadhal Sheikh, huko huko nyuma. Aiywa. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nataka niongee tu hapo hapo Sheikh, kuhusiana ambao unazungumzia.
Naam. Naam.
Mimi niko na rai kuhusiana, pana baadhi ya mambo ambayo hapa nyumbani ya hapa yanatokea.
Naam. Naam.
Mimi kwa hivyo yangu naona siwezi nikawalaumu maamuma sana. Pana baadhi ya mambo yangine nadhani sio mambo ya kulaumu maamuma sana.
Naam.
Hasa katika masala ambazo kama tumezungumzia masala ya zakatul fitri naqdan au hivi na nini.
Naam.
Kiumbe simuoni shekhe vizuri na pia nipande mbele kiumbe. Vizuri.
Njoo njoo, fadhal fadhal.
Muone shekhe.
Naam.
Nilikuwa nazungumzia sana masala, mfano masala ambayo yanaambatana masala ya kifiqhi shekhe hapa.
Naam.
Na kama sisi inatambulika masala ya kifiqhi katika masala mengi ndani yake ni masala ya khilafu ndani yake.
Mengi julluha khilafia.
Kwa sisi maamuma shekhe, hapa katikati mimi nadhani makosa mengi sio makosa ya maamuma.
Naam.
Nadhani makosa mengi ni makosa ambayo mashekhe nyinyi inabidi muikae chini, baadhi ya masala muweze kuweka Sheikh, kila mwaka haya nazungumza kila mwaka
Yatajikariri na kuna mtu katika mashekhe wakubwa katika hii nchi nilikwenda tulikuwa tunazungumza naye. Sio wote tulikuwa kanyosha. Nikamwambia haya mambo sisi wote tulikuwa kanyosha. Kwa nini tunafanya hivi? Tukazungumza tukaanza. Mimi nadhani kama utakuwa kwa hiyo kundi hilo kundi. Nikafikaga natoka sikurudiaga tena. Inaitwa, subiri kidogo, inaitwa ile kundi inaitwaje? Hapana waja, hapana.
Wajal
Nuru. Ni kundi la watu wakanyosha.
anshani vitu gani ni wanda ndio
Mimi nifikaga natoka. Kaambia ndugu yangu sasa nataka nijue. Hii ni masala khilafia. Na sisi tulisoma fiqh, tukasoma tahriru niza, tunajua fiqh, tuna khalfia, hatuko fuqaha kibar, lakini tuna
no sio
notion. Kuna hiyo. Sasa tukae chini. Ujue kuwa kuna naso ambayo ipo faradhi Rasul sallallahu alayhi wasallam, ipo ya zakatul fitri. Mtume alifaradhisha taaman, iko na kuna aqwali ulama kibar walimzetu aima ipo. Ikishafikia hali kama hii, mimi sisi wadogo wadogo tufanyeje? Unajua kisi tutafanya, kwa sababu tutafika tunakwenda kwenye sunna, kwenye kauli ya Mtume moja kwa moja.
sallam.
Hatujakata kama wale ni walimu zetu, ni vigogo, ni nani, ziko hizo kauli ni nyingi, nafata vizuri. Lakini sasa kuna kauli ya Mtume alitoa chakula na akafaradhisha chakula na pako pesa. Juu Mtume wakati wake palikuwa pesa, mnafahamu.
Sheikh, hapo kwa sisi hapo Sheikh, hapo kuna kwenda pote mimi nakuelewa. Lakini kwa mtoto wa maamuma
Ndo nilikuwa na nukulu hii picha ya mimi na huyu mwenzangu.
kwa maamuma shekhe unakuwa umeingiza bahari ambayo wallahi bahari haiwezi kutoka ndani.
Naam. Matatizo ni na ndo maana nimesema matatizo fiqhia ya kifiqhi watalaumiwa wasomi wa dini.
Sheikh mimi
Mimi ni mmoja katika udhu katika Majlisul A'la lilmashayikh fi Burundi, nimo pale. Lakini tutalaumiwa sisi.
ni mtalaumia Sheikh.
Lakini na mimi nimeshasema mimi sendi na mzigo wa mtu duniani. Yangu nitakwenda kujibu hivyo. Lakini ya mtu sendi huko.
Sheikh hapa nilikuwa natoa mfano Ulaya, sisi Ulaya.
Naam.
Pana baadhi ya mambo alhamdulillah tunajua mtu katika kutembea unapata baadhi ya fikra. Unaona mfano Ulaya pako majlisi ya masheikh hivyo hivyo tuko nayo. Pako na majlisi ya maaima kama kisi hapa yuko hivyo na sisi hivyo. Majlisi ya masheikh pana baadhi ya fatawa sheikh. Baadhi ya fatawa ilizikusanya ambazo ni fatawa zinakuja kila mwaka kila nani, ikakusanya baadhi ya fatawa ambazo mfano zakatu hivyo na nini na nini, ambazo ni fatawa ambazo ikasema hivi sisi katika majlisi yetu katika hapa mfano hapa Belgique sisi tunajua kama kila mtu kuna rai yake na nini, lakini misikiti maimamu wetu na nini, fatwa ambayo tunakwenda nayo sisi kuhusiana na hii masala wakakusanya sheikh.
Kadhaa.
Kila msikiti kila imamu yuko nako, yani sio lazima ndipo na baadhi ya rai katika yale, lakini wewe hawekubali nayo kwa sababu ya kukataa fujo maamuma. Rai ambayo ipo ni ya pekee mwezi wa ngapi, tarehe ngapi tunaanza kuchanga sala magharibi na isha Ulaya, kama hivi bado kidogo sala magharibi, kwa sababu sala ya isha mfano inakuja inaingia saa 6 ya usiku,
Wachanga. Utaenda kazini vipi?
utaenda vipi pako shift ya usiku na nini, basi tunakubaliana. Pana baadhi ya fatwa ndio pakiwa hali ya hali ya hewa hivi inakuwa ni fiqhu nawazil.
Fiqh nawazil. Naam. Naam.
Hii hapa kisha kusanywa shekhe, inakuwa ni virahisi kwa mashehe na wamama wote, inakuwa ni virahisi katika baadhi ya fatawa. Ikienda kila mwaka inakuwa tena azikari tena bi jalla. Mkikaa chini shekhe mkazikusanya inakuwa ni virahisi bi jalla waala.
Mimi kitu ambacho kiko ukweli wa mambo. Siku patapatikana haswa Musa. Fimbo ya Musa. Nguvu. Jo, nguvu ndio inabadilishaga kitu. Nguvu. Yaani kiongozi wa Uislamu mtafanya, la sivyo ni fimbo. Watafanya. Watafanya. Lakini hivi Kila mtu iko, kila mtu anakwenda anafanya vyake sijui nini, unatizama ya.
Sawa. Sheikh, hakika ingine Sheikh. Kwa mashekhe wa nyumbani tena hapa Sheikh, ambacho fujo zitaisha ikiwa katika hiyo uslubu. Burundi kwa tukubaliane kwanza ni nchi ambayo Waislamu ni minority Sheikh.
Naam.
Hapa sisi tuko Waislamu tuko wadogo.
Naam.
Hapa hatuna madhehebu hata moja tu tunafuata ni Shafi'i wala mfano sisi tukwenda Morocco sisi tuna Malikia Sheikh. Morocco tuna waimamu wote watoto kuna Malikia, madhehebu ya Maliki.
Malik.
Ukienda Masri, ukienda huku ni hivyo. Ukienda Saudia ni yaani kila nafasi inakuwa kwa sababu ni Waislamu. Sasa hapa sisi mimi nikija nikisoma kwa Sheikh Abubakar fiqhi na kuwa hamna na kuwa nachukua fiqhi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Ikiwa kama Sheikh Abubakar amesoma Saudia na madhhab nachukua hiyo hiyo. Na matata kusoma kwa Sheikh amesoma Masri nachukua hii fiqhi. Kitu kiko hapa Sheikh, hata taasubu katika baadhi ya rai Sheikh inabidi kidogo na hiyo itizamwe. Pana baadhi ya masheikh wako na yani rai ya kifiki wanaichukua wanaifanya kama kabisa kama ni kidogo na hiyo inabidi na hiyo itizamwe kidogo Sheikh.
Nimekuelewa. Unajua kitu ambacho yani manuani minha. Hivi sasa tatizo likubwa. Sidhani kama nilo tatizo likubwa ni wakati musadamatin an-nusus bi aqwali ulama. Tutajishika vipi?
Sio hivyo Sheikh.
Unaona shida penye inakuja.
Ndio hapa ndio.
Sisi tunaweza kuwa tuko na madhehebu mfano. Lakini hii madhehebu yetu ikienda kugonga aya au hadithi, hiyo kwanza ni pembeni. Mnanisikia? Ndo kawaida. Sasa shida penye iko, sisi hatuna madhehebu, Burundi hakuna ukweli wa mambo.
Hakuna madhehebu.
Lakini sasa tuna hawa zinakwenda kugonga kitabu Allah na sunna Rasulillah.
Ikikuwa inakuwa ni shida.
Hapo ndo tama kubra. Bana vipi unasemaje? Hapana. Hapana.
Akisha lakini hapo tofauti unazungumzia katika masala ya kiitikadi au masala ya kifiki Sheikh.
Anazungumzia masala ya fiqh wakati imegonga hawa ya mtu. Ngoja nitoe mfano.
Sawa Sheikh. Akisha sasa ikiwa sasa ni masala ya kifiki imegonga hawa ya mtu, haitavunja undugu Sheikh Abubakar.
Abadan.
Masala haitavunja urafiki.
Kwanza ningependa kukumbusha kitu kimoja. Mashehe wote wanazungumza. Nani azungumzi na wenzake? Wote wanazungumza. Tunakwenda tutapigana radi hivyo hivyo, lakini tutazungumza. Radi lazima iliwe. Radi minadini, nadhani unafahamu. Ni dini.
Lakini sasa inavunja undugu.
Ushasikia?
Inavunja undugu Sheikh.
Radi, mtu mwenye anajua kama radi ni kitu kipya. Imo katika Qur'ani, imo katika hadithi, radi ipo. Lakini undugu utabaki pale pale. Na rudud na nini utabaki pale pale. Isipokuwa mubtadiin hawana nafasi. Watu wa bid'a hawana bahati kweli kweli. Lakini kuna watu ambao wanazalati, walitereza katika mambo kadhaa. Hivi ni vya kawaida, kila mtu anaterezaga. Lakini acha nitoe mfano. Mimi nishapigwa radi nikakiri ni radi imefika. Waliniuliza umepeleka mwanamke bila mahramu Ulaya. Kama shekhe nifanyeje? Hapana shekhe, mimi ni mwanafunzi. Nifanyeje? Niseme sikukosea? Wallahi nilikosea, Mungu anisamee. Na nilikuwa kila siku Mwenyezi Mungu nijalie basi nikosee ili hivyo.
Amin ya Rabb.
Naliomba kila siku abki, nalia na sali Mwenyezi Mungu nishakosea, nisaihishia ya mambo. Na alhamdulillah kwa nakwenda vizuri. Kila siku ikinga anasema kweli, lakini mbona alipeleka mwanamke ndio biko kwenye mitandao.
Haiko sipata.
Wahuma la haki, wako kwenye haki.
Haiko sipata.
Mnasikia vizuri? Hii ni radi fi mahalihi. Radi imefika nafasi yake, hatutobadili kitu. Nilikosea. Sasa nikikosea ndio iweje sasa? Nibadilisha, unaona nilikuwa hivi. Kosa ni kosa, kiri kosa. Kiri kosa ni kosa, nilikosea, Mwenyezi Mungu anisamee. Kila siku napambana. Mwenyezi Mungu nisaidishia ya mambo, Mwenyezi Mungu nipe, lainisha roho kila siku. Naomba Allah nisaidishie hili jambo. Na alhamdulillah kulingana na nini biko vinakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu siku nitamuona anarudi hapa.
Wapi Sheikh? Fi Burundi.
Namuomba Allah.
Allah.
Sasa ndo shida yenu hiyo.
Sheikh.
Wallahi niko nafanya masai.
Ya Rabb.
Mnanisikia vizuri?
Inshallah Allah kitawfiki.
Wakati mtu unapigwa radi ikawa imekufika, kukanusha ni inada, ni kiburi cha kupita kiasi.
Kweli kweli.
Wakikwambia kosa kama Muislamu, ili ni kosa, utakimbilia wapi? Kiri. Waisallimu taslima. Mungu anasema wajisalimishe moja kwa moja baada ya kuambiwa haki. Lakini mengine hutaniambia nikukubalie. Ukipiga radi isiyokuwa yenyewe, yangu itakuwa kubwa. Mmenielewa vizuri?
Yangu ni kubwa, siwezi nikakubali umma uharibike na jamii iharibike na ilhali na ina rijaluha, siwezi. Hicho nilishajikatalia. Kuna watu na wao wana hizi masiku wana tuvitu wanachomeka chomeka. Waambieni kama anataka kutrend katika mitandao ana hivi. Mnajua mimi niko na wanafunzi wangapi mwa nchi? Kutrend si mnaelewa maana yake? Eti kuvuma. Mnajua niko na wangapi? Markazi niko na wanafunzi 911 wa kina mama. Maadi niko na wanafunzi 308 wako wanasoma wanakwenda kumaliza masomo. Nje zaidi ya 80 wako wanasoma. Sasa nitake nini? Juu hivyo wasemagi tena ni husda. Kwa sababu husda ni lazima uifanye kwa mtu ambaye anakuzidi, na mimi nilishajikatalia huko. Tumeelewana? Huko nilishajikatalia. Hiyo haiwezi ikafika. Wameshabadilisha hivyo, wanasema anataka kufanya nini? Ya akhi, Mwenyezi Mungu tumuombe tufanye kitu kwa sababu yake.
Allahumma amin ya Rabb.
Wallahi kama ni kwa sababu ya hilo Mwenyezi Mungu anivinze. Kwa sababu ya kuvuma Mwenyezi Mungu anivinze. Wengine wanasema yuko anasema hivyo kwa sababu siku za usoni ataacha umma umevurugika. Waislamu, Waislamu, huyu uvumi si sahihi. Huyu uvumi si sahihi. Maana mtu akitoka tu kidogo mwezi mmoja tayari, si tulikwambia unakwenda na mtu anatafuta riziki kila fasi, unakwenda unarangua, unakwenda Nairobi, ni vya kawaida hivi. Lakini uvumi wa kumpa sijui nini, abadan sitokubali. Radu ambayo itapiga ya kunihusu mimi nilikosea, nitautangazia umma, pelekeni kwenye Facebook moja kwa moja, moja kwa moja. Nilifanya makosa kwa kupeleka mke na watoto Ulaya. Sasa ndio nini?
Allah kitab.
Mwenyezi Mungu anisamee makosa yangu. Umeshasikia? Lakini hayo mengine tutakwenda nao mpaka siku naingia makaburini. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullah.